Kwa maswali yako mazuri. Niwashukuru waandishi wa habari ndugu zangu. Sisi ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo, ambapo tuko hapa Dar es Salaam kwa shughuli za kikazi. Tuna ziara ya siku mbili, jana na leo, tukiangalia mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya nchi yetu. Utaona kwamba kamati yetu inashughulika na sheria ndogo zinazotungwa na mamlaka mbalimbali ikiwemo TRC hapa tulipo, shirika la reli na idara nyingine na taasisi nyingine. Sasa ili tushughulikie vizuri sheria hizi ndogo pale bungeni, ni sharti tufahamu vizuri sekta hizi zinafanyaje kazi kwa ufanisi, kama kuna mafanikio gani, changamoto gani, mapungufu gani, mafanikio gani na kadhalika. Kwa tumekuja kwa ajili hiyo. Jana tulikuwa kwenye shughuli za kuangalia bandari, bandari kavu na bandari ya kawaida, na leo tuko hapa shirika la reli la Tanzania. Tulichokiona hapa ni maendeleo makubwa sana ya mifumo ya miundombinu ya reli. Kama ulivyosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi tarehe 1 amezindua miundombinu na mabehewa na reli na nini katika usafiri wetu wa SGR, treni ya mwendo kasi, treni ya kisasa. Tumeona wenyewe jinsi ambavyo shughuli zimefanyika, ujenzi wa reli, mabehewa, tumeingia maeneo mbalimbali ndani ya shirika humu, tumeona mambo makubwa sana. Kwa hiyo hata kabla sijaeleza hayo uliyosema, nichukue nafasi hii kuipongeza serikali chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha na kuleta ufanisi mkubwa katika sekta ya usafiri wa reli. Ametueleza mkurugenzi pale na nyie mlikuwepo kwamba treni ikiondoka hapa kwenda Dodoma inabeba abiria 900 na zaidi kwa mara moja, na inafika katika muda mfupi, masaa 3 na dakika kidogo hivi, Dar es Salaam Dodoma imefika. Na nauli ni chini kabisa ya nauli ya mabasi iliyozoeleka, na ufanisi ni mzuri, usafiri ni mzuri ndani ya treni, usafi, mwendo kasi, kila kitu ni kizuri sana. Ni maendeleo makubwa makubwa sana. Nirudie kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa mafanikio makubwa sana ambayo ametuletea katika eneo hili.
Habari za asubuhi wapendwa abiria wetu, karibuni sana katika stesheni yetu ya Makutupora Station.
Mnafahamu kwamba katika eneo hili la nchi za kwetu hizi, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Zimbabwe, Malawi, kote hapa reli kama hii hakuna ya namna hii, kwa maana ya ubora, kasi, usafi, ufanisi mzuri, ni mzuri sana.
Tunawakaribisha wapendwa abiria ambao tunashuka nao ndani ya treni zetu, mabehewa zetu. Kwa wale abiria wetu ambao tumepata na baadhi ya mizigo yetu mbalimbali ndani ya behewa zetu, tafadhali tunazidi kuwakumbusha pindi mnaposhuka ndani ya behewa tukumbuke kushuka na baadhi ya mizigo ndani ya treni.
Tumekuwa wa kwanza katika eneo hili. Hata nchi jirani ambayo wana reli ya mwendo kasi lakini ni ya diesel, sio kama ya umeme kama hii hapa, na inafanya kazi kwa matatizo.
Kwa wale abiria wetu ambao na watoto wadogo, vizuri tukakumbuka pia kushuka nao na kuwa nao makini pindi tunapotembea katika maeneo yetu ya yadi.
Sisi tunafanya kazi vizuri kwa kweli, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumeridhika kabisa kwamba hii ni kazi nzuri na tunapongeza hata shirika la reli kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa.
Kwa abiria wetu ambao tunashuka nao ndani ya treni, wale abiria ambao tuna mizigo mbalimbali, na kwa wale abiria wetu ambao wana watoto wadogo, basi tuwe nao makini pindi.
Asanteni sana. Kama ulimsikia msemaji wa TRC pale, alieleza kwamba ili reli au usafiri wa treni uweze kuwa na faida na ufanisi kwa mwendeshaji, ni sharti awe na mzigo wa kutosha. Na hii ndio ukweli wa mambo kwamba lazima kuwe na mzigo wa kutosha. Na kiuchumi, mzigo mara nyingi sio abiria wa mtu, mizigo bidhaa mbalimbali, makonteina, nini, mafuta, sukari na kwenda pembejeo, ndio mzigo ambao unalipa. Sasa kwa kipande hiki cha Dar Dodoma, kwa kweli biashara hiyo sio kubwa, mzigo haujaweza kuwa kutosha, zaidi ni abiria. Sasa nikauliza pale kama unavyosema kwamba hawaoni kama kidogo hii haileti faida ya kutosha. Ni sahihi, ni kwamba abiria faida yake ni ndogo, lakini ni kubwa pia. Kwanza lazima tukumbuke kwamba tumeanza hii treni, haikuwepo. Kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora au Dodoma ni hatua kubwa sana, kwamba treni imeanza na tunakwenda, tutakwenda Mwanza, tutakwenda mpaka Kigoma na maeneo mengine. Sasa hatuwezi kusubiri kwamba tusianzishe huduma ya biashara ya usafiri kwa sababu hatufiki Mwanza au Kigoma.
Hatuwezi kama treni ikae tu, reli ikae isitumike hapa mpaka Morogoro mpaka Dodoma ambayo imekamilika ikae bila kutumika. Hiyo itakuwa sio kitu cha busara. Lakini pia kwamba treni inatoka Dar es Salaam inafika Dodoma masaa 3 badala ya masaa 9 au 8 au 10 ya mabasi. Ule muda ambao mtu anauokoa abiria masaa 6 au 7 au 5, kiuchumi ni faida kubwa sana. Ni faida kubwa sana ambayo kwenye nchi kwa ujumla ukihesabu abiria sijui ni mia ngapi wanaosafiri kwa siku moja, ni uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo bado si hasara, ni faida kwamba treni imeanza na inatoa huduma ya kwenda hapo inapokwenda.
Baada ya kufanya hiyo ripoti hapa katika reli ya TRC, pengine kama kamati ya sheria ndogo ya Bunge ya Sheria Ndogo, mmeona nini na pengine mmeshauri nini au mnaelekeza mambo gani?
Mambo ni mengi, siwezi nikayasema hapa nikayamaliza, lakini kwa mfano kuna vitu vinatakiwa vifanywe na TRC, shirika la reli, ili kuruhusu waendeshaji binafsi wanaitwa open access walete treni zao humu ndani au mabehewa yao waweze kwenda maeneo mbalimbali kupeleka abiria, kupeleka mizigo, kupeleka bidhaa zao. Sasa bado hawajakamilisha, tumewaambia wafanye chini juu, wajitahidi wakamilishe. Walipewa mwezi mmoja, lakini kwa kweli mwezi mmoja hautoshi. Tumebaini kwamba hautoshi. Tumekubali na maelezo yao kwamba inatakiwa muda zaidi ya hapo, wapate na ushauri wa kutoka nje, World Bank na mahali pengine, na wataalamu wengine waje wasaidie ili shughuli hizi na nyingine zikamilike kusudi treni na uendeshaji wa hii reli uweze kuwa na ufanisi zaidi.
Kuna issue ya miundombinu hapa alizungumzia mwenzangu, lakini tunaona kule Morogoro tunasumbuliwa, na wewe pia ni mzee, pengine tukaongea na wazee wa Morogoro kuhakikisha tunaendelea kulinda ile miundombinu yetu.
Hebu rudia swali lako.
Anazungumzia kwamba issue ya ulindaji wa miundombinu ya reli ili iweze kuleta ufanisi katika ufanisi endelevu. Lakini pia tunaona kumekuwa kuna hizi siku 3 reli wakitusumbua pale, pengine utumie muda huu kutusii na wazee wetu wa Morogoro kuhakikisha wanasamia ili tuweze kulinda miundombinu pale.
Sijui kama nimekuelewa vizuri.
Yangu ni.
Nafikiri naongelea ile issue kwa mfano majuzi treni ilisimama kwa muda wa masaa kama mawili pale kutokana na shida ya umeme. Sasa hilo ni jambo zuri. Hilo ni jambo zuri sana kwa sababu isingesimama ingetokea nini? Unajua kilichotokea? Huwezi kujua. Kama kutokea shida ya umeme, labda umezimika au umezidi au waya zimegusana, treni iliposimama italeta ajali. Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba ina sense, inaweza kujua kabla tukio haijatokea, ikachukua hatua. Watu wakachukua hatua wa controls, wale wanaoendesha treni kwamba kuna shida fulani, labda umeme umezimika au umetokea hitilafu ya umeme, wakasimamisha treni. Jambo ni jambo zuri kwa ajili ya usalama wa abiria. Kwa hiyo sioni shida yoyote hapo katika kubadilisha.
Tunashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
La kwanza, kama ambavyo tunafahamu, Bunge lina kazi ya kushauri na kusimamia serikali, na kamati ya sheria ndogo ndio yenye jukumu kubwa la kuhusika na masuala ya kutunga kanuni kabla hazijakwenda bungeni. Kamati hii imefanya ziara hapa Dar es Salaam na leo ilikuwa hapa shirika la reli TRC. Lengo ni kupitia utekelezaji wa kanuni yetu ya Open Access iliyopitishwa mwaka jana 2024. Kanuni hii ilipitishwa pamoja na mambo mengine kwa sababu ya mambo makuu matatu. La kwanza, serikali kwa mfano sasa hivi inajenga reli ndefu kabisa barani Afrika na ambayo ni ya tatu, ambayo ni ya tano kwa duniani. Sasa ili uweke fedha za kununua vitendea kazi kama vile mabehewa na treni, unahitaji takribani utenge fedha nyingine asilimia 15 mpaka 20 kwa vitendea kazi. Na mnafahamu serikali na mambo mengi sana ambayo inatakiwa ikayafanya wakati huo huo. Hivyo kutafuta trilioni karibu 4 zingine ikanunue vitendea kazi kidogo inakuwa ni changamoto. Hivyo inaamua kushirikisha kwa watu binafsi waweze mashirika kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao. Lakini hiyo moja. Mbili, tumepata uzoefu kupitia TAZARA. TAZARA inafanya utaratibu wa open access kwa kuruhusu wawekezaji binafsi ambao wanaweza kuendesha vitendea kazi katika reli yetu ya Cape Gauge. Na kwa mfano katika mzigo wa tani 447,000 ambao TAZARA imeubeba katika mwaka wa fedha wa 2023 na 24, tani 328,000 Imebebwa na wawekezaji binafsi sawa na asilimia 73, wakati 37 ndio wamebeba TAZARA wenyewe. Maana yake kama mfumo huo usingekuwepo, tungebaki tumebeba mzigo wa tani hizo ambazo zina asilimia 33. Lakini pia ukiangalia mwaka jana 2022/23 katika mzigo wa tani 324,000, tani 164,000 zilibebwa na wawekezaji binafsi ambao sawa na asilimia 50.4. Inayobaki asilimia 49.6 ndio ilibebwa na TAZARA. Hoja hizi mbili zimepelekea, na hoja ya tatu ni umuhimu wa kushirikia sekta binafsi katika kujenga uchumi wa taifa lao. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kipenzi cha sekta binafsi ameridhia na sisi akatupa maelekezo kama wizara, na Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Makame Mbarawa akaanzisha mchakato ili miundombinu hii tunayoijenga iwe shirikishi, tushiriki katika kujenga uchumi wetu kupitia miundombinu hii, sekta binafsi shiriki na sekta ya umma iweze kushiriki. Kwa hiyo ushauri uliotolewa, maelekezo yaliyotolewa na kamati yetu ndogo ambayo yenyewe ilijikita katika kutazama masuala ya usalama katika na ulinzi na usalama katika reli yetu, tumeupokea, tutaufanyia kazi. Wametimiza jukumu lao la msingi la Bunge ambalo ni kuishauri serikali, kuisimamia serikali na kutunga sheria. Huwezi kutunga sheria ukiwa na taarifa chache. Ndio maana sisi tumeweza kuwapa taarifa za kutosha kuhusu miradi inayoendelea ili wanapokuwa wamekaa wafikirie vizuri sheria gani pengine changamoto au inakwamisha wapi. Mwisho.